Sasa haya maendeleo kwa nini hayaji? Kwa nini kila siku inazungumzwa Singida iko hivi na migogoro? Migogoro watu wanaitengeneza, na migogoro pengine inatengenezwa kwa sababu Sheikh Musa labda wakati mwingine hatuwaambii ukweli au wenyewe hawaambiani ukweli. Kuna wakati fulani unafiki umekaa ndani ya yetu sisi, lakini ubinafsi kwetu sisi. Lakini kibaya zaidi ambacho kinaweza kikaitafuna Singida ni ukabila. Mashehe watanisaidia, hatukuumbwa sisi wanadamu katika mataifa mbalimbali, tukapewa matabaka mbalimbali, tukapewa isimu mbalimbali, lakini yote haya hayakuwa na maana ila kutambuana tu. Ilikuwa ni kutambuana tu. Sasa leo hii kwa nini tuchukue labda Unyaturu labda na Unyiramba na Upare na Uchaga kwamba tuingize kwenye kazi zetu hizi za leo za dini, tuache Qurani na Sunna? Na kitu kimoja kikubwa sana kilichoko Singida, asilimia kubwa ya waumini wa Singida ni waumini wa dini ya Islam, lakini pia ni watu ambao wana mwamko wa kujua. Sasa wanahitaji nini? Wanahitaji uongozi bora. Basi Singida wanahitaji uongozi bora. Waumini wapo, mali zipo, resources zipo. Sasa viongozi tujikague. Sisi tulioko tunaowaongoza hawa watu, sisi ni viongozi bora? Hapo ndipo nao tunatakiwa tusimame. Na through mafunzo haya yaliyopita tutaweza kujiona kwamba sisi sio viongozi bora au ni viongozi bora. Wakati mwingine mnatuchanganya, watu wa Singida mnatuchanganya makao makuu kule. Maana kila mmoja ana uwezo, kila mmoja ana mtu wake kule. Anayesema hakuna mtu kule hata mmoja ambaye ana mtu wa Singida pale. Sheikh Musa hana watu wake, mimi sina, Mufti hana, wala mwenyekiti hana. Lakini watu wa Singida wenyewe wanajinasibu kwamba mimi na mtu wangu kule, nitashuka kule. Kule BAKWATA ya leo haina mtu kule, sio kajidanganya. Ukijidanganya ukikaa hivyo wewe tayari umeshajitoa. Simama kwenye utaratibu wa uongozi. Kila mmoja ana nafasi yake katika uongozi. Shida iko wapi? Leo hii tumeshamaliza swala la alipofariki Sheikh Mahami, Mwenyezi Mungu amrehemu, tumemteua Sheikh Isa kuwa kaimu shehe wa mkoa mpaka tukafika mahala akapewa ushehe wa mkoa. Tumefunga hilo. Vijana wakisema wanasema imeisha hiyo. Hatuizungumzi tena nafasi ya shehe wa mkoa. Tuzungumze mengine. Sasa isije kafika mahali bado tunaendelea kujadili shehe wa mkoa. Anayeweza kujadili shehe wa mkoa ni sisi makao makuu, kuangalia je, shehe wa mkoa uliowekwa pale sasa hivi unachofanya ndio kile ambacho tunakitarajia kifanyike. Na uzuri mmoja siku hizi tuna black and white. Unafanya vizuri tutakuacha, hufanyi vizuri utatoka. Yoyote yule katika nafasi Shehe Musa anajua. Na nazungumza haya kwa sababu hapa mihimili ipo. Mihimili miwili hapa ipo. Baraza la Ulama na Halmashauri Kuu. Mimi ni katibu wa Halmashauri Kuu. Huyu ni katibu wa Baraza la Ulama. Sasa tufike mahala tumalize migogoro ya Singida. Kila mmoja afanye kazi katika nafasi yake. Kwanza, shehe wa mkoa, wewe kama shehe wa mkoa lazima ujue wana Singida wote ni wa kwako wewe. Usije ukasema wale ni wa kwangu hawa si. Hapo utakuwa umeharibu. Hata wale wanaokupinga leo wale ni wa kwako, tena wale ndio wasogeze karibu na wape kazi wakati mwingine, alafu wakatae, ndio tutajua kwamba hawa wana ajenda nyingine. Usibague hata mmoja. Kwa mfano, kuna malalamiko yanatoka mara nyingi kwa sababu kwamba hatushirikishwi katika baadhi ya mambo. Hilo hata makao makuu sisi wengine tunalo pia na tunalaumiwa pia. Kunapokuwa na jambo linahusu makao makuu, sisi kama timu, kwa mfano tuna uzinduzi, tuna mahafali ya BAKWATA Online Academy yatafanyika Singida. Dhana inaanzia kwa watendaji.
Watendaji wa ofisi ya mufti wanakwenda kwa mufti, tuna hili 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 hili. Wakishakubaliwa wanakuja kwangu mimi kama mtendaji mkuu wa baraza, tunakaa, tutaliendeaje? Na mufti anakwenda pale, tutaliendeaje sisi? Kwa hiyo pale tunakuwa timu ya kulikamilisha hili kwa pamoja. Sasa mimi na mashineri zangu, katibu wa mkoa na wengine na mashehe wa wilaya wengine, wote tunakuwa katika timu moja kufanikisha lile ambalo mkuu wetu kashalibariki. Hivyo hivyo tulipokuja hapa kwamba labda tunaleta BAKWATA Online Academy Singida na mufti anakuja, jukumu la kwanza la shehe wa mkoa kama mwenyekiti wa baraza mkoa ni kuita labda mashehe wake wa wilaya zote, baraza la mashehe, halmashauri na wengine, kukaa nao kuambia jamani, tuna ugeni unakuja Singida, tunajipangaje kupokea ugeni? Wote mnakuwa na kauli hii, tena unawagawia kazi wote, wewe utafanya kazi hii, wewe utafanya kazi hii, wewe utafanya kazi hii. Siku tukija tunakuta wote wanajua na wanashiriki, sio kujua tu, kwa sababu wengine hata ukiwashirikisha hawashiriki, wanatafuta njia ya kukupiga ngwala ili ufeli kwenye jambo lile. Lakini watapata maneno kama watakuwa hawajaitwa kuambiwa. Lakini ukiwaita ukiwaambia, utajua kwamba mchawi hapa ni nani. Lakini pia yule ambaye unaona kabisa kwamba haendi sawa, wewe ndio mwenyekiti wa baraza mkoa, una mashineri nyingi za kufanya nao kazi. Tuhakikishe kwamba tunawaita, tunawanasihi, kwa sababu dini yetu inatuhusia katika kunasihiana, tunaonyana. Tukishindwa tunaenda kwenye hatua zingine. BAKWATA katiba yetu imeeleza kila kitu. Hatuna nafasi ya kupokea majungu ya Singida kuanzia sasa makao makuu. Tuleteni makabrasha yenye mipango ya maendeleo, tutayapokea. Sio makabrasha yaliyobeba fitina ambazo unasoma mwanzo mpaka mwisho hujui unaanzia wapi. Yaani hilo mimi nimeshamwambia mufti na mimi ndo nitalisimamia. Hatupokei fitina zozote zinazotoka Singida sasa. Na bahati nzuri mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuanza kuiangalia Singida inanyooka kuanzia sasa. Kila mmoja afanye kazi kwa nafasi yake, tuwatendee haki kila mmoja. Na haya mambo ya kuchafua viongozi wa makao makuu muache. Jamani, watu wanasema mimi nimeongea na Sheikh Musa kule, kila kitu kitaenda sawa. Mimi nimeongea na Baguani pale, nimeongea na katibu mkuu, nimeongea na yule. Sisi hatuko hivyo. Hatuko hivyo kabisa. Au nimeongea na mufti, sikumtaja mufti tu kwa sababu ni kiongozi mkuu, lakini wapo wanaosema nimeongea na mufti. Hata sasa hivi nimeangalia simu yake hii hapa. Mufti ni kiongozi mkubwa sana, tusimshushe. Alafu wewe imamu wa msikiti, katibu wa kata au halmashauri ya kata, unampigiaje mufti simu wakati tumeweka chain? BAKWATA ina chain ya uongozi, msikiti chini ya kata, kata chini ya wilaya, wilaya chini ya mkoa, mkoa chini ya taifa. Unakuja taifa, umetoka wilayani, nani kakuruhusu? Lipi limeshindikana mkoani hadi wewe uje taifa? Sisi wa viongozi wa taifa tutakuja kufanya kazi za misikiti huku, tutakuja kufanya kazi za kata huku. Nyie mlioko huku mna kazi gani? Siku tukiamua kuja kutoka huko kuja kufanya kazi za kata, viongozi walioko hapa hawafai. Lazima tuambiane ukweli, tufike mahali tuambiane ukweli. Na sisi viongozi wa BAKWATA makao makuu hatuna ajenda ya kiongozi tulionayo mfukoni hata mmoja. Hata mmoja. Sisi ni kuangalia katiba inasemaje, utekelezaji wa kazi unasemaje, halas. Mengine hayo inawezekana mwingine, wapo wengine ambao pengine wana ukaribu na Sheikh Musa, wana ukaribu na Sheikh Bagwan, wana ukaribu na mimi, tunao.
Lakini hawaingii katika huo ufahamiana wao uje utuharibie uongozi wa mkoa. Katika tume ya maboresho, moja ya ajenda hadithi za rejea mojawapo ni kudili na migogoro mikubwa ya wilaya na mikoa. Sasa ikifika mpaka stage kwamba tume inakuja ya Mheshimiwa Mufti ya maboresho, nadhani ikija itaondoka na viongozi wote. Tujikague kabla hatujafikiwa na mambo haya. Kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja amheshimu mwenzake. Shehe wa mkoa kama shehe wa mkoa, katibu wa mkoa kama kuwa katibu wa mkoa, sio kwamba yeye kuwepo pale wengine hawana maana. Lazima awasikilize kila mmoja kwa nafasi yake. Lile ambalo linahitaji kupelekwa kwa katibu wa mkoa, katibu wa mkoa chukua. Linalohitajika kupelekwa kwa shehe wa wilaya, shehe wa wilaya chukua. Kazi inaenda, tunakuwa tumemaliza. Mtaona kwa nini nimesimamia kidogo kwenye ajenda hiyo vizuri, lakini bado nipo kwenye elimu ile ile ya BAKWATA Online Academy kwamba nina matumaini kwa BAKWATA Singida kuwa ya pili kuwa na wasomi wengi wa banchi hii na nyinginezo, tutakuwa tayari tumepata instrument za kumaliza migogoro ya Singida kama alivyozungumza shehe wa mkoa. Kwa hiyo migogoro mingi tutakuwa tumeimaliza.